Umetokea wapi?
Mbeya.
Umetokea Mbeya.
Ndio.
Kuna kundi la watu zaidi ya 100 wamekufuatilia mpaka umefika hapa.
Ni sahihi.
Kwa nini unasema ni sahihi?
Vita ni kubwa.
Vita ni kubwa. Simama. Vita sio kubwa. Wewe ndio hujui umebeba nini. Kipimo cha nguvu uliobeba ni aina ya vita unayopigana na idadi ya watu wanaopigana na wewe.
The measurement of and the kind of people fighting against you. Do you understand what I
Unanielewa ninachokiongea?
Nakuelewa.
speak?
Lakini shida yako kubwa, umeweka nguvu yako kubwa kwa maadui zako na sio kutafuta wewe ni nani.
Is your strength at your enemy.
Hakuna mtu anayepigwa vita bila sababu.
The while you're in church, this one felt to come out to this area.
Wakati uko hapa kanisani, hawa watu wameshindwa kuingia kwenye hili eneo. Wamejaribu kuingia, wameshindwa. Ni kundi la wachawi wanakuhitaji. Wamechukua damu yako kwenye tumbo la uzazi. Naongea tu hivyo hivyo kwa sababu sasa nafanya nini? Nisipoongea hawaharibiki.
Let me just speak.
Kwa ubora niongee niharibu nguvu zao.
If I won't speak, it will let me
Dada, kuna damu imechukuliwa lililobeba tumbo lako la uzazi.
there is that and the light.
Na hii damu ndio rada yao. Kila unapokwenda wanajua unaenda wapi, unapanga nini, unakusudia nini.
Your steps, what to do.
Ndio maana vitu vyako vingi umeviacha tu vilivyo.
That's why things
Ni kweli.
Hauna ujasiri wa kufanya chochote.
you have no
Kweli.
Kila kitu cha kwako unakizunguka tu hivi.
everything
Ni sahihi.
Kwa sababu kila wakipanga, kila akipanga na yeye anapangiwa.
because wherever
Kila wakikusudia na yeye, kwa hiyo amepaki mambo yake mengi. Kila anachoplan anapaki.
now she has piled a lot of things so that she's planning.
Kila anachoplan anapaki. Hebu sema urejeshe utukufu wa Mungu. Yesu Kristo, makofi mazuri.
Let my glory be seen unto me. Make a glorious clap for Jesus.
Wewe ni mtoto wa ngapi?
Kwa mama wa pili, kwa baba wa tano.
What's your birth of
Wewe unamjua babako? Huyu amjui baba yake.
She does not know.
Lakini wachawi wanaokufuatilia wanamjua babako na alikuwa mwanachama wa hiyo kundi.
Father are following up, and he was.
Kwa hiyo toka ulipozaliwa una fight kwenye maisha kama mtoto wa kiume.
Now, since you're born, you fight and bad enough to
Na bahati mbaya kila mtu anayekutazama anakuona kama una hela.
Ni kweli.
see.
Hakuna mtu anayemuona huyu ni maskini. Lakini yeye mwenyewe huo utajiri sasa haoni.
But say, help me, Jesus.
Sema Yesu nisaidie. Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Sema leo yoyote anayefuatilia nyota yangu ya utukufu aangushwe chini na asiinuke tena.
Say today, whoever is following up my glory, down and never rise.
Pe Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a glorious clap for Jesus.
Unaelewa dada yangu eh?
Do you understand?
Yaani hicho huo ndio ukweli. Baba yako mzazi umjui.
That is the truth that your biology.
Huyu ninayemfahamu
Okay, kuna unayemjua, mimi kuna anayemjua.
There is the one that I know.
Mimi nimejua rohoni, yeye amejua kimwili.
I've known now.
Sasa mtihani ulionao ni huu hapa.
The test you have, is it your,
Nani mkweli? Ni nafsi yako ama mimi?
ni wewe.
Ni mimi kivipi?
Unaona zaidi ya vile ninaona.
Hivi ni kweli ama ananidanganya tu?
is it true?
Ananidanganya tu ili tu basi tu kwa sababu niko kanisani.
She's just blackmailing me, so I
Lakini ukweli ni kwamba humjui, ila wanaokufuatilia wanamjua.
very well.
Ulizaliwa na baada tu ya kuzaliwa ulipoanza kutembea, hichi chama walituma walichokituma, wakachukua nyayo zako.
You're born. They sent what since then,
Tangu hapo miguu yako inabadilika tu. Kadiri unavyozidi kusonga mbele kwenye maisha yako, miguu yako inazidi kubadilika.
the more you move forward, you,
Umeshawahi kununua soksi?
Ndio.
Unapotezaga moja tu. Yaani akinunua soksi mbili lazima moja ipotee. Yaani hiyo ni lazima.
when she buys,
Sema Yesu nisaidie.
say, help me, Jesus.
Nahitaji ushindi wa safari yangu.
I need victory.
Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Niacheni tu niongee kwa sababu nisipoongea ndio maana kwambia hivi, kuna unachojua na mimi kuna nacho kijua.
Let me just speak, because if I won't, there is what you know and there is what I know.
Na ninaamini kilichokuleta hapa ni kile ninachokijua kwa Mungu.
And I believe what has brought me is
Kweli.
Sawa dada yangu, eh? Utafunguka leo na hawa wachawi hawatakuona tena.
and
Nitakupoteza kwenye rada zao. Lakini cha pili, kwa neema ya Mungu utabadilishiwa muonekano, kwa sababu una taswira ambayo sio ya kwako.
out of their life by grace, because
Na hii ndio inawarahisishia wao kazi yao. Vua hizo viatu.
and they are simplified.
Mungu mwenye uwezo.
Heshima zote.
Ukisema
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
niuze hako
Hakuna.
hakupe sifa wastahili
Wastahili heshima zote.
zote waku.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a glorious clap for Jesus.
Haya, kaa kwa utulivu dadangu.